Sababu hiyo nikaunda serikali ya broad based, kuleta wale tuliopiga kura na wao na hata wale hatukupiga kura na wao, tuungane, kwa sababu umoja ni nguvu. Tunataka tuunganishe watu wote wa Kenya, ndio tuhakikishe ya kwamba tunaangalia na zingatia na kuzingatia mambo ya maendeleo ya taifa hii. Kwa pamoja tupange miradi ya maendeleo. Kwa pamoja tuhakikisha kwamba tunajenga barabara, tunaunganisha stima, tunajenga mashule, tunasomesha watoto wetu, tunapanga mambo ya afya na tunapanga mambo ya ajira ya vijana wetu wa Kenya, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutabadilisha Kenya hii. Na mimi nawauliza wale wengine, bado mambo ya siasa haijafika wakati yake. Saa hizi ni wakati wa kufanyia kazi wananchi wa Kenya. Kuna siku tutakuja kuongea mambo ya viongozi. Hatuwezi kuongea mambo ya viongozi kuanza Januari mpaka Disemba, uchaguzi moja hadi mwingine. Hapa katikati ni kufanya kazi ya wananchi, na kama kuna watu hawaoni vile tunafanya, pia watuambie sera yao ni gani kwa barabara, kwa elimu, kwa kuunganisha stima, kwa matibabu. What is their alternative plan? Because we are implementing a plan that unites all the people of Kenya. Wao hawataki broad based, wanataka yagawanyisha Kenya, wanataka wagawanye Kenya ndio Kenya iende wapi? Mnasema tuunganishe Kenya ama tutenganishe watu wa hapa Narok? Tuunganishe ama tutenganishe? Tuunganishe Kenya ndio tujenge barabara pamoja, na tuunganishe Wakenya wote na stima, na tuunganishe Wakenya wote pamoja na vijana kwa ajira, na tuhakikishe ya kwamba matibabu imepatikana. Hebu nione wale wanasema tuunganishe Kenya, watu wa Emurua Dikirr. Bas, ngagere. Angen ale in olen kiamach awo kotko mach koik mursi chego. Lakini makaitu. Watu mmeniambia pia kuna university mnataka tujenge hapa kwenu. Si ndio? College moja campus hapa. Si ndio? Nimeambia huyu Ng'eno kwenda hamisha hiyo shule. Toke hapo. Ndio nikuje nijenge campus hapo. Ama namna gani? Na ngoma kutai yano? Eh? Bas kamwa Ng'eno mwenyewe kole yamisha ni sukul. Bi mande sukul 2 months aitu nyate kwa gin nini eng yo. Anan meche arawek ata somok? Aeng? Bas, so tuhakikishe namna hiyo ndio tupeleke Kenya hii isonge mbele. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie mambo nimekuja hapa vile vile ni mambo ya title deeds. Mimi najua kumekuwa na shamba hapa inaitwa Olongolin. Jana nilipatiana title deeds kwa sababu iko katika mpaka ya watu wa Kilgoris. Leo nimekuja hapa kupatiana title deeds ya watu wa sehemu hii. Tumekuwa na matatizo ya mashamba hapa Narok, lakini mimi nataka niwahakikishie hiyo matatizo yote tutatatua. Hata ile ya Ang'ata ilikuwa na kisirani juzi. Nimeita wazee wa Kalenjin, nimeita wazee wa Masai, tumekubaliana vile kazi hiyo tutatatua, na tunataka amani kuwe pale na kila mtu apate haki yake. Na hata kule Narok tumekubaliana hivyo hivyo. Na hata hapa Oldekesi tunaenda leo, tunataka tuhakikishe wale wanagombana pale, tunaenda pia kunyorosha watu wa Narok West, kwa sababu tunataka kila mwananchi apate hati miliki ya mahali anaishi, ndio hawe na uhakikisho ya kwamba hapo ni kwake, waendelee na kujenga taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwashukuru sana jameni, watu wa Narok. Nyinyi ni watu wangwana na watu wazuri, mnanisaidia kulisha taifa letu la Kenya. Nyinyi ni wakulima wa maana sana. Mnazalisha miwa, mnazalisha chai, mnazalisha mahindi. Nyinyi ni wakulima wa ngano, nyinyi mnasaidia kuzalisha maziwa. Mimi nasema asante sana. Hata wale watu walikuwa wananisumbua Nairobi na kuweka sufuria kwa kichwa wamenyamaza, kwa sababu nyinyi mumerudi shambani, tumewapatia mbolea, sasa chakula mingi imepatikana. Mimi nasema asante sana. Tumekubaliana jameni? Tuendelee na hii kazi ama tusiendelee? Mnasema tuendelee ama tusiendelee? Wale wanasema tuendelee na hiyo kazi, nione kwa mkono. Bas, mimi niko hapa na viongozi wenzangu. Kabla sijapatiana title deeds, mi biik chebo title deeds koroni. Kaobwa, ochobotini, ko kaitu akine ak title mami ng'ala. So, niko hapa na gavana wetu Ole Patrick Ole Ntutu. Kabla ya Patrick, mnajua huyu muungwana? Eh? Anaitwa nani? Professor Abraham Kithure Kindiki, Deputy President wa Kenya. Hebu wapi nduru ya Deputy President ya Kenya jameni?
Thank you, asante Rais. Narok oye! Chamgei.